We are not serving to do the things that are happening, but we are serving as we are building our foundation. And if you can build your foundation, your foundation will remain strong. And I decree and I declare, as long as you serve, may your foundation remain strong. In the mighty name of Jesus, may your foundation remain strong. In the name of Jesus Christ. Your foundation ikuwe strong. You must understand. Some of you here, you don't understand your service. Haujui line yako ni gani. Area yako ya kuserve ni wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakushindwa ukikumbushwa. Kuna njia utakumbushwa ukasirike. So badala ukasirike, elewa, understand. Kuna wale watu wakirekebishwa wanakasirika. Sasa kabla hatujafika kwa kukasirika, wewe elewa what you should do and the time you should do it. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema ya kwamba kama ni hii mikono itafanya ufanye dhambi, si uikate uitoe. So make sure you are stopping that thing. Hauifanyi, hauifanyi. Ndio sasa usikuwe na makasiriko. So wewe elewa service yako. Many of you here, you don't understand what you should do. As a minister, mimi wewe kama once you serve here, I will not, sitacheza na wewe, nitakupiga viboko mpaka ile siku utakuwa mzuri. Nitacheka cheka na wewe ile siku siko kwa kazi. But a day like this, I will punish you. Nitakupiga vijeredi, viboko, nitakupiga. You must understand your service as a minister. Because as long as you serve with love, as long as you serve with all of your heart, there must be a reward. There must be. There must be. You cannot serve and then you remain like that. You cannot serve and then you perish. Bwana asifiwe. There must be something you must receive in that serving. So you must understand your service in the house of God. You must understand. Wewe kama mchungaji, behave as a pastor. Wewe kama minister, mwimbaji, behave as a singer. Wewe kama protocol, behave as a protocol. Kwanza mtoe hizo masweta, toa hiyo kabuti umejifunika. Sasa shida yenu ni hii moja. Nyinyi ni wasichana wadogo na mnashinda mkijifunika funika hivi. Toa hiyo kabuti. Kwani sisi hatusikii baridi? Toa hiyo manini. Si umevaa koti? Toa hiyo. Toa hiyo, weka kando. Sasa mmekaa tu mmejifunika hivi. Sasa hata mtapata mkiapia hivi online, mtakuja sasa na hizo tu makabuti zenu. Bwana Yesu asifiwe. Wasichana, kaa kama msichana. Wacha kujifunika funika na jacket na maduvet. Kijana, kaa kama kijana. Be smart always. You are a minister. Bwana asifiwe. Wewe ni yes, wewe ni minister. Sasa mtu ameingia na kuona na jacket kala tatu na nguo yenye umevaa tena pia ni kala ingine. Sasa unakaa mbinguni white, blue, black, mahali mvua inataka kunyesha. Sasa anachanganyikiwa who is who. Bwana asifiwe. Be smart always as a minister. Na kisha uelewe service yako. What should I do? What should I do? It is an error. It is ni mbaya sana ya kwamba sasa mimi nafika ninawaambia fanya hii, fanya hii, fanya hii. Sasa zile ndio nimeanza kuimba, ndio sasa mnatafuta mic mahali iko. Wewe uliingia haujui unafaa ku back up. Wewe sasa nimeanza ndio sasa unatafuta mahali, unakimbia unatafuta mahali mic. Ndio sasa unagonga kama inafanya. It means you don't understand your service. Na ndio maana umeona nimesema muachane nayo. Bwana asifiwe. Mimi kwanza mic yangu inakuanga ready, nimetengeneza. Na before nianze I must make Asifiwe. You must always be serious as a minister. You must always be serious. Hakuna polisi anaongojea vita ianze ndio sasa akimbie store mahali kuna mabinduki, ndio ati sasa, oh, bunduki ziliwekwa wapi? Kuna vita. Wewe ushaiona hiyo? Always anakuanga na hata kama hakuna vita, hata kama watu wanaimba, ye ako na bunduki. Hata kama watu wanacheka, ako nayo. He is always ready. Maana yeye ni service provider. Ana provide service kwa wananchi. Sasa kama hatakuwa ready kwa wakati wowote, inamaanisha wale ambaye amekuwa assigned a protect atashindwa kuwalinda na hata yeye hatajilinda. One day nimeenda Mount Kenya, na ukienda Mount Kenya kuna camp kwanza, unafika mahali kuna wanajeshi na kuna watu. So tukaambiwa ya kwamba ili muende huko lazima mpewe askari. Sasa tukapewa askari, anatufuata na bunduki hivi, anatufuata hivi. Askari tunapiga sio, tunatembea hivi. Anatuambia ya kwamba ukiona ndovu, mimi nikiona ndovu, number one, ule mtu nitalinda, nitajilinda kwanza ndio nikulinde. Bwana asifiwe. Ajilinde ndiye alinde, akulinde wewe mwenye ametumwa hawa watu waongoze, ndovu isiwaumize. Anajilinda kwanza. You must always be ready as a service provider. So if you don't understand your service, wewe utakuwa unaona unafanya kazi, lakini hakuna kitu unafanya katika ulimwengu wa kiroho. Badala uendelee, maisha yako iendelee, na ndiyo maisha yako inarudi nyuma. Na ndiyo maana unaona hakuna growth kwa kanisa. Do you know, roho wa Mungu sio kama roho ya mwanadamu. Am I communicating to somebody? The Spirit of God is not like the spirit of man. The Spirit of God, kitu kidogo kauzi. Hebu toa nywele yako kadogo kamoja hivi. Unaona hapa? Ako kadogo. Kitu kadogo tu kanaondoka kanaenda. Hawezi akaongojea. Hawezi. Hakuna ananga tio, wacha nimsamee leo nisiende leo. Immediately si hata anaona, ana sense. Ameondoka, amekuacha. That is how the Spirit of God is. So if you don't understand yourself, when you don't understand the service that you should provide, yeye anajileta ili ufanye kazi, mfanye kazi pamoja naye, kisha anaona unalegea, kisha anaondoka na kuacha hapo. Na ndio maana unapata wa ministers wengi they suffer. Ministers wengi they don't grow. Instead of growing, they are crawling. Instead of celebrating, they are murmuring. They are complaining everywhere, left, right, center. Because they don't understand their service. They are not giving their service as a form of worship, but they think they are working for men. You are not working for any man, but you are providing your service unto God. Bwana Yesu asifiwe. You are providing your services unto God. And the more you provide your services, God will also provide into your life. Bwana Yesu asifiwe. God will provide. Maandiko ikasema ya kwamba the Son of Man akakuja, kwa maana mwana wa Adamu naye hakakuja kutumikiwa. Hakukuja kutumikiwa bali kutumika. Sasa wewe unakuja hapa as a master plan. Wewe ndio sasa the bishop, mimi niko chini yako. Unataka mpaka nikufanyie kila kitu. Kama Yesu mwana wa Mungu alikuja yeye mwenyewe ndiye atumike. Who are you? Bwana asifiwe. Jesus, the Son of God, came to minister. Wewe unataka uministiwe tu kila wakati. And you call yourself, I'm a protocol, I'm a pastor, I'm a singer, sijui I'm a whatever, fake. Utanipeleka wapi? Mind what is minding you. Bwana asifiwe. The Bible says very clear, for even the Son of Man came not to be ministered unto, but to minister and to give his life ransom for many. Give your life. Ministers, they should always give their life to people. Hello. You should always give your life. Yeah.
Na ndio maana sometimes mimi nafikanga kuna mahali saa zingine nasikianga nimefika mwisho. Nasikia my wife ananiambia, oh, hivi iko hivi iko hivi. Naangalia wale ambao wananitegemea na washughulikia, maisha yangu yote nimewapatia. Unapata nawaza sana nyinyi kushinda hata kuwaza familia yangu, hata kushinda kujiwaza. Nani anasikia aje? Nani ako aje? Nani ako aje? Giving my life to people. Bwana asifiwe. I don't remember the day nimeamka asubuhi ama mke wangu ameshinda nikamwambia umeshinda aje? Sijikumbuki. Lakini wewe sinawaambianga. Bwana asifiwe. Wewe si unakujanga kwa ofisi na kuuliza how are you? My wife anakujanga tu hivi tunakodoleana macho hivi. Wewe sinakuulizanga how are you? Unaendelea aje? Because nimepeana maisha yangu kwenyu. I need something good. Kwa kwenyu kuna kitu kizuri nataka nione. Na ndio maana Yesu pia akakuja, akakubali kupigwa viboko, akakubali kukataliwa, akakubali kuongelewa vibaya ili wewe tu akukomboe. Na ndio hapo sasa unataka kuja hapa na mastairo. Peleka hizo mastairo huko. Sasa nasikia nimekasirika. Itabidi ninunue rungu. Itabidi ninunue rungu. Nitakuwa na wachapa hapa sasa. Nitakuwa na wachapa hapa marungu hapa. As a minister, wakati umeingia, number one thing, are you okay? Yes, I'm okay. And even if you feel you are not okay, pretend you are okay. Bwana asifiwe. Pretend you are, hata kama hauko okay, be okay. Maana let me tell you one thing. Kuna mtu anakuja hapa. Kuna mtu anakujanga hapa, anakaa pale nyuma, anaangalia wale wako mbele karibu na pastor. Anaangalia Jose, ana admire Jose. Eh? Jose akikosa kuja hata yaku. Jose akikosa kuvaa vizuri hata yeye anaanza kwa hata Jose alivaa slippers Sunday, hata yeye anaanza kuvaa slippers. Eh? Anaanza kuangalia magi, anaangalia Ann. So kuna watu wanakaanga hapo wanakuangalia na wanatamani na wanaomba. Maana wanaangalia pastor anasema kukua kama pastor ni ngumu. So ili nifikie pastor, wacha nianze na hao wenye wako chini hapa. Sasa maombi yake, Mungu nisaidie, nataka kukaa kama Jose. Mungu nisaidie, nataka kukaa kama Ann. Nataka kukaa kama. Sasa wewe mwenyewe all of a sudden Mungu anamfungua macho, anaona wewe ndio failure. Anakuacha hapo, ana skip. So wewe umebaki, yeye ameshainuka amekupita. Bwana asifiwe. Yeye ameomba, Mungu amemuinua, ameenda. Maana alikuwa na kiu, alikuwa na tamani. Unaona vile ulianza na ile nguvu yote ulianza nayo, hivyo hivyo ndio unafaa kuendelea. Lakini wewe ulianza na nguvu ukaacha. Bwana asifiwe. Hakuna ule mtu ambaye anakimbia kisha anapunguza speed yake. Ili ashinde, lazima ile speed alianza nayo ataongeza ndiye ashinde vizuri. Am I communicating to somebody? So as a minister, ongeza speed kwa service zako. What you do, do it with love. What you do, do it to others. Don't do it as if you do it for yourself. Do it ukijua ya kwamba kuna watu pia nasaidia kwa kile ambacho ninafanya. Now when you do that, your life will never remain the same again. And I decree and I declare, may the Spirit of God come upon your life and help you to serve. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu ashuke ndani yako, akusaidie kutumika. It is the Spirit of God that helps a man. So, service is a foundation. When you understand your service, service is like building a foundation. Response to grace. Service flow from gratitude, from Christ's sacrifice. It flows down from Christ's sacrifice. Worship and love. You worship and you love others. It is a living sacrifice. It's a living sacrifice. Give me Romans 12 verse 1. Romans 12 verse 1. I Beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Which is reasonable service. Present your body unto God, holy, acceptable. Present your body. Because that is the reasonable service. So many of you, wewe ni msafi kwa mwili, kwa mavazi umevaa, wewe ni msafi, kwa uso umepaka mafuta unang'aa, but inside of you unanuka, unanuka inside of you. Hata mtu akijua ndani yako anaweza akatoroka. And that is why mkono yako ni fupi namna hii. Mkono yako sio refu, mkono yako ni fupi. Nikisema mkono fupi namaanisha nini? Ukiambiwa hata songeza hiyo kiti, unaangalia mtu, nani atasongeza? Hata saa hii niseme kitu without mentioning any name, ati fungeni hiyo mlango, utaona mnaanza kuangaliana, nani siamke afunge, nani siamke afunge. Ni kwa sababu gani? Hiyo ni nature ya mwanadamu. Anataka mtu afanye, yeye asifa, yeye ni special, yeye ni bishop, yeye ni prophetess. Na sasa wakati unapofanya hiyo, inamaanisha ya kwamba haujapeana mwili yako kwa Kristo. Bwana asifiwe. You have not presented your body. You have not presented your body as a living sacrifice, holy, acceptable. When you present your body, umepeana maisha yako, umepeana mwili yako. Kuna ile mwili ya mwanadamu itakufa ndani yako. Ile mwili ambao utakuwa unaishi nayo itakuwa ni ya kiroho. Bwana asifiwe. Kuna vitu zile wanadamu wanatamani itakufa ndani yako, au utakuwa unatamani. Kuna zile vitu wanadamu wanafanya, wewe hautakuwa ukifanya, maana you presented your body as a sacrifice. You give yourself unto God. You give yourself unto Him. And when you do that, your life will never be the same again. Things will begin to change. So before you understand your service or before you provide your service, what you need to check on your attitude. The attitude of service is very important. Many of you here, your attitude is bad. Oh, your attitude is bad. Service needs good attitude. Service need good attitude. Service need humility and gladness so that you provide good service. But if your attitude is bad, if you don't have humility, you don't have gladness, you cannot provide good service to people. You cannot provide good service to men. You provide good service when you have good attitude, you have humility, you have gladness, so that service is done without seeking recognition. Service is done without seeking recognition. Ati wacha nifanye nani aone. Hello? Wacha nifanye? You are not giving service. You are not providing service. Wacha nifanye nani aone. Ati leo nataka ani sasa akuje hapa. Leo ile kuimba nitaimba Jose aone. Asining'ariange kuintercede. Leo ile kuimba nataka kuimba Jose aone. Utakuja hapa utakauka. Kau kau kama ondelo. Do you know ondelo? You don't know ondelo? Ondelo, you don't know ondelo. The mahindi and they put it in the sufuria and then you karanga kama njugu. Unajua mahindi umechukua kwa ukaweka kwa sufuria, alafu unakaranga mahindi kama njugu. Alafu you take it like kau kau. You understand that? That is the ondelo. Utakauka hivyo.
Mind your English, mind what is minding you. Achana kizungu yangu. Bwana asifiwe. Hiyo ndio utakauka hivyo, utakauka hivyo. When you ukisema ya kwamba ati yo, wacha nifanye nionekane najua. Wacha mimi, wacha hata wewe, wacha hata unaona mimi anytime I want to come here to preach, huwa najiulizanga, Mungu si unisaidie. Naenda kusema nini? I need your help. I fear na kujanga hapa. Ukisikia naombaomba, usikia na abudu abudu, natafuta confidence kwa Roho Mtakatifu. Natafuta laini. Bwana asifiwe. Lakini sasa wewe unakuja hapa na confidence ati leo nitapiga. Leo utapiga. Utapiga nini? Bwana asifiwe. So service needs, you need to check your attitude. The attitude of service is very important. The Bible says in the book of Philippians chapter 2 verse 3. Philippians chapter 2 and verse number 3. The Bible says, let nothing be done through strife or vainglory, but in lowliness of mind, let each esteems other better than themselves. Weka kwa Kiswahili. Amweke in new translation. Maya gada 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 gada. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Bwana Yesu asifiwe. Msitende neno lolote, anything, anything, neno lolote, kuomba, kuabudu, kuvaa, kukula, anything, you just name it. Do not do, msitende neno lolote kwa kujishindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi I believe in you. I know you can do it. Ni wewe huwa hujiamini. Ni wewe huwa hujiamini. Anyone hata akuja hapa mwelevi mwenye ako na chupa kwa mkono, nitamwangalia tu niseme wewe unaweza ukatumika. Unaweza ukafanya kazi ya Mungu vizuri. Bwana asifiwe. Don't look outer, look inward. Angalia ndani ya mtu, wacha kuangalia nje ya mtu. Sasa ukishaangalia ndani, tengeneza ile ndani yake, na kisha ile kinya umetengeneza ndani kita overpower nje, na kisha akuwe mtu mzuri once. Huyu kwanza Jose alikuwa anatembea hivi kwa barabara, na alikuwa anapiga, sijui alikuwa anapiga pasi, alikuwa anachukua longi anakunja, sijui alikuwa anaekanga kwa mat, chini ya mattress, alafu analalia ndio ikuwe imepigwa pasi. Jose kitambo, Jose alikuwa akitokelezea na longi. Unadhani kama imetolewa kwa mdomo ya ng'ombe? Unadhani imetolewa kwa mdomo ya ng'ombe? Sasa mimi nikamwangalia, ningekuwa naangalia nje ningemwambia huyu hata hafai kukaa karibu na mimi. Huyu ningemwangalia hivi na nje nje hivi. Kana muangalia. Na ndio maana hata unaona mpaka sasa hivi bado kuguaruza nywele haijaisha. Unajua bangi inatokanga kwa kichwa ya mtu 20 years. After 20 years. So saa zingine bangi zinapanda mpaka unaona nimemwambia gwaruze nywele. Na si ati brasa hakuna, iko kitu ya kugwaruza nywele iko. Bado bangi iko. Bado iko ndani iko. Sasa mpaka anasahau kugwaruza nywele. Uvae smart, uvae viatu. Do you know how much is that shoes? Oh? Uvae viatu ya 12,000 na uvae suti mzuri ya 8,000. Tai umenunua 2,000, shati ya dhao, alafu gwaruzi nywele. Si mtu anakuangalia wewe si wewe, huyu si wewe, ni nywele yako, lakini huku si wewe. Yeah. Bwana asifiwe. Sasa lazima umake sure you are smart always. Alikuwa anatembea hivi na hii iko hapa hivi hivi, matawi yamekuwa mbuzi hivi, anatembea hivi. But mimi sikuangalia nje, niliangalia ndani. Ilikuwa namsumbua na simu, leo unakuja, leo unakuja, leo unakuja.
Sasa mimi nikaanza kufanya kazi na ule mtu wake wa ndani. Ule wa ndani ndio nikaanza kufanya nayo kazi. Huyo wa ndani ndio sasa ikaanza kukua kubwa. Sasa imeanza kushinda nje. Bwana asifiwe. Ule mtu wake wa ndani imeanza kushinda. Kuna wakati utakuwa unaona Jose hivi, unatamani kuchukua Cecilia na umuue na ubaki na Jose. Days are coming. Utakuwa ukiangalia Jose hivi, utakuwa unasema aki ninunue wakora waue Cecilia ili nibaki na Jose. Maana wa ndani amekuwa na uwezo na nguvu, na ndani imekuwa smart. Sasa ikatengeneza nje. Bwana asifiwe. Days are coming, siku zinakuja. And it's going to very soon. So one thing you must check on your attitude. So maandiko yamesema ya kwamba msifanye chochote lolote kwa kushindana. So many ministers wanafanya vitu wakishindana, ndio maana hawagrow. Mpaka unaona minister wanang'ang'ana mic. Ati mimi leo wewe unipatiangi mic. Ati mimi leo ndio nataka kuimba. Mimi leo mnang'ang'ana mic ati yo mimi nataka, mimi nataka. Msifanye neno lolote kwa kushindana ama kwa kujivunia. Lakini hii roho inakuanga tu kwa ministers. Ati mimi hajanipatia nafasi ya kuhubiri. Mimi hajanipatia nafasi ya aje. Kuna mahali nilienda nikaona watu wanang'ang'ania kuhubiri mpaka nawaangalia hivi. Sasa wananiforce hubiri, mimi nasema aki mimi sitaki kuhubiri. Nipatie mimi nitapiga. Nipatie mimi. Mimi naangalia nasema sasa mimi sasa wako na hiyo roho. Roho ya kung'ang'ana. Mimi ndio nataka nihubiri. Ndio aone vile najua kuhubiri. Mimi kwanza sijuangi kuhubiri. Sijui. Bwana asifiwe. Wanang'ang'ania. Mimi leo ndio nataka nihubiri. Ndio nioneshe hao watu wananidharaulingi. Ndio niwaoneshe vile najua kuhubiri. Mimi leo ndio nataka nianze ibada. Nataka niwaoneshe vile mimi najua kuanzisha ibada. Mimi nataka leo niabudu, nionyeshe hao waimbaji vile mimi nakuanga na vocal. Hauwezi ukaenda mbali. Hauwezi ukaenda mahali. Kama minister uko na hiyo tabia, hakuna mahali utawaienda. Anytime you appear before men, kana kwamba haujui lolote. Bwana asifiwe. Wacha hao wenyewe wakuambie nani ufanye hii. Na wakikuambia usikatae. Wewe fanya. Lakini kama hujaambiwa usiende na kimbelembele. Hiyo siku ndio utapata vyombo ni mbaya, maiki kunyonge ukohoe 30 minutes. Alafu ambiwe imetosha. Sasa unasikia, na kwa nini nimekohoa? Ni maroho ya kujivunia inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. So make sure your attitude is okay. Verse 4, the Bible says what? Verse 4. Maandiko yanasema namna gani? Verse 4. Look not every man of his own things, but every man also in the things. Mimi sinanga wafanyikazi. Niko tu na wale wenye wanategemea mambo yao, vitu zao wanaweka mbele. Hata wewe uko na Bible huwezi soma. Mpaka nikwambie usome. You call yourself a minister. How will you grow? By the way, wacha tu nikuulize. Growth inakujanga wapi? Hello? Growth inakuja kwa kutoka wapi? Even to read your own Bible hauwezi na uko nayo. So usiwache tu kwa nyumba basi. Tuishi hivyo. Ukaange tu bila Bible. Uko nayo mpaka umefunua. Lakini nasema next verse huwezi hata ukasoma. Ama ni kusoma haujui. Mimi naomba Mungu akunyang'anye ile masomo basi ulisoma. Maana kama ulisoma na haikusaidii. Sasa si uachane tu nayo. Inasema look not every man on his own things, but every man also on the things of others. Look not any man his own things. Look not every man in own things. Kila mtu msiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalia mambo ya wengine.
Sasa wewe unajiangalia, unajipenda, unajipenda kujiangalia. So kile ambacho unafaa kuelewa, your attitude matters a lot. Your attitude matters a lot. Psalms 100 verse 2. Daudi akasema namna gani? Psalms 100 and verse number 2. Maandiko inasemaje? Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing. Serve the Lord with gladness. Come before him with singing. You need gladness in service. Furaha unahitaji kufanya kazi ya Mungu kwa furaha, kwa furaha. Fanya kazi ya Mungu kwa furaha. Furahia wakati unafanya kazi ya Mungu. Maana hata wakati Mungu anaachilia baraka anakuanga amefurahia. Wewe kufanikiwa kwako ni furaha ya Mungu. Kuendelea kwako ni furaha ya Mungu. Kuponywa ni furaha ya Mungu. Kushinda kwako ni furaha ya Mungu. So hata wewe furahia wakati unapofanya hiyo kazi. Wacha kufanya kazi ya Mungu na makasiriko. Ati si jana ulinifinyia mic siimbi. Ati jana si ulinichezea keyboard, uliimba vibaya off key, sitacheza keyboard. Ati jana sasa si nilitaka kuanza ibada na mkunipatia chance ya kuanza, sasa leo sianzi. Sasa wewe uko tu na makasiriko. Wewe sio mhuduma, wewe hata wacha hata kuwa mhuduma, wewe hujaokoka, enda uokoke tafadhali. Wewe enda uokoke. Hakuna haja tudanganyana ati tunaenda mbinguni. Wewe enda uokoke tu. Kishaokoka sasa anza kufanyia roho yako kazi. After kufanyia roho yako kazi, ndio sasa Mungu ataanza kukubadilisha kufanya mambo kwa maisha yako. Ati hiyo mimi ndio George aanze, mimi ndio nilikuwa nashikanga kamera, sasa si Agi mlipatia Agi, sasa hata si, I don't, I will mind my own business. Sasa hata kama kamera inaanguka unaangalia hivi, you kill yourself. You kill yourself. Na hiyo ndio pia inasumbua mteule. Unaona siku hizi anachelewa, maana anajua ati Agi yako si alileta Agi. Sasa ati ata simu amweke. You kill yourself. Bwana asifiwe. You kill yourself. Mungu atachukua ile morali ulikuanga nayo, ile Kenya alikuwa ameweka, ile growth angeweka ndani yako, anaitoa, kisha unabaki empty. Sasa waona bakingi tu, siku hizi kuna mtu wa kufanya, wacha afanye, mimi nitatafuta mahali niende niifanye pazuri. Ile siku utaenda hapo utapata umesahau everything. Mungu aliichukua. That grace ilienda. Bwana asifiwe. Hiyo neema ilienda kabisa. Saa hii mwimbaji mwingine aingia hapa anza aseme, at least kuna mtu wa wacha mimi nianzange backup. Hiyo roho yenye ulikuwa ushapata inapotea immediately once ume give way. Wale madereva ndio wanajua the meaning of giving way. When you give way it means kuna mtu unataka api. Sasa mtu akishapita si anakuwa mbele yako, wewe unakuwa nyuma. That is what happens in the spirit. Once you give way, huyo mtu anapita. Huyo mtu anapita anaenda mbele. Wewe unabaki hapo nyuma ukijivurutia hapo. Anakupigia vumbi. Anakupigia vumbi. Anakupigianga tu vumbi. Ako mbele yako anakupigia vumbi. Wewe unabaki hapo, kazi yako ni kujipanguza vumbi. Hey. Unapigiwa tu vumbi. Hauna mbele wewe, hawezi ukaona mbele maana amekuzuilia. Kushindana iko. Overtaking is allowed in the ministry. Overtaking is allowed. Overtaking is allowed. Leo hii hata kama George atataka kugrow kushinda Jose, hakuna hapo ati yo, ati no, ati Jose wewe, ati no, is allowed. Overtaking is allowed. Leo hii hata kama Jose wewe utaamua sasa wewe unataka kuifanya vizuri, uamue kuinuka ukuwe mkubwa kunishinda, Overtaking is allowed. Is allowed. Bwana asifiwe. Ni mimi mwenyewe nimelala kwa darasa. Is allowed. Overtaking is allowed in the kingdom of God. So wewe usikae hapa ati mimi niliokoka miaka 20 ilipita, hakuna mtu atanipita. Umejidanganya, haujaokoka. Enda uokoke mara nyingine. Bwana asifiwe. So once, as long as you give way, umejiharibia. Never ever allow somebody. Wewe ng'ang'ana tu, maintain your speed, maintain your race. Lakini akipita, sema tu ni sawa. But ng'ang'ana hata wewe umpite. Bwana Yesu asifiwe. Am I communicating to a minister? Am I communicating to a minister? So your problem is that you give way easily, and that is why you don't grow. You give way easily, that is why you don't grow. That is why. Do you know what you are doing in that service that you are providing? God has a good plan for you. God has a good plan for you. In that service that you are providing, Jehovah God has a good plan for you. So as long as wakati utaanza kuegemea namna hii, hiyo plan nzuri alikuwa nayo kwa maisha yako inaondolewa. Inaondolewa. Inapewa ule mtu sasa ako serious tena, na ndio anaendelea na anakuwa. Sasa ndio unapatanga wale wenyeji, wale wa kuharibia wageni wenye wameingia. Ati yo, wewe kuja tu na moto yako, sisi ndio tulitangulia huku, utaenda tu na uta relax. Hivyo ndio mnakuanga. Na ndio maana unapata wageni ninakuanga ngumu kukaa sana kwa kanisa kwa sababu ya nyinyi ministers. Ndio maana mgeni atakuja naye bila kukaa kwa kanisa. Ni kwa sababu gani? Nyinyi ministers, nyinyi ministers. Wewe mwimbaji, wewe pastor, wewe protocol, wewe usher, nyinyi ministers. Mgeni ataingia, atakosa love kwako, kisha atatoroka. Atakosa love. Utakuwa unamwangalia ni kana kwamba anataka kuchukua nafasi yako. Unampiga vita. Ukiona ati nataka, ukisikia ameona pastor kama mara mbili, akikusalamia umjibu na mwasimu. Akikusalamia Bwana asifiwe, unajifanya hujasikia, unamkasiri, umjibu. Sasa wakati unafanya hiyo attitude, pia yeye sasa anajiwithdraw. Kili anasema, maana yeye ni mwanadamu, anasema kwa kukaribia pasta na kukaribia ndio kwa maana hao watu wanakasirika. So ili wasikasirike, wacha niachane na kukaribia pasta. Sasa anajirudisha nyuma hivi. Akishajirudisha hivyo nyuma, anajirudisha nyuma hivi, anajirudisha. All of a sudden hautamuona tena. Hivyo ndivyo ameenda. Kwa sababu ya nyinyi ministers. Nyinyi ministers. So as a minister, have what we call love. Love, humility, gladness is very important. Na always be smart kwa mwili na kwa akili. Usikuwa wewe ni minister na ukipita katikati ya watu unanuka jasho. At least kuna kuanga na kitu inaitwa roll-on. Wanaume, Jose, kuna kitu inaitwanga chukua weka hapa. Ukipita at least, na kama hakuna roll-on, ambia mke anaosha uko na dauni. Ndio at least kama hauna pesa ya fufufufu, pita at least wasikia harufu ya da. Wanatamani yenyewe Mungu anabariki hao watu. Hata mimi, unaona huyo mwenye mgeni anaingia, anaomba kwa bidii, hata yeye anataka kukaa hivyo. Na ni kujikaza, unajikaza, hauna, ni kujikaza, umejika. Yes, as a minister, you must be like that. Am I communicating to somebody? So another thing, practical application is very important in your life as a minister. Practical application. Practical application is very important. 1 Peter chapter 4 verse 10. 1 Peter chapter 4 verse 10. Practical application. As Every man has received the gift, even so minister the same one to another as good stewards of the manifold grace of God. What you have received, the gift that God has given you as a minister. Ile kile Mungu aliweka ndani yako, maana wewe ni mhuduma. Maybe uko na kipawa ya intercessory. Wewe uko na kipawa ya kuwa usher. Wewe unakuanga na kipawa ya kupanguza huku na kufanya kile ambacho unafanyanga. The Bible says ya kwamba even so minister the same one to another. Hello? Minister the same to one to another as good stewards of the manifold grace of God. Minister to one another. Proverbs 19:17. Proverbs 19:17. He that has pity upon the poor lendeth unto the Lord, and that which he has given will he pay him again. He that have pity, ule anayehurumia maskini. Bwana Yesu asifiwe. So provide your service because God ameachilia hiyo kitu ndani yako. Ameachilia. Ameachilia ndani yako. Very quickly, because of the time, result, the last but not the least, results are very important. Minister ukiwa unatarajia results and reward. Results and reward. It is your ministration that will give you result. Hello? That is what will give you reward. That is what will give you reward. Matthew 5:16. Matthew 5:16. Matthew 5:16, the Bible says, let your light so shine before men that they may see your good works. Let your light shine before men so that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Bwana asifiwe. It is your work. Kazi yako. Bwana asifiwe. Itafanya ushine before men. Na ukisha shine before men, Mungu atatukuzwa. Hello? You are God. Watu watakuwa wanatembea wanatamani Mungu wako. Juzi nilikuwa nimeenda Ruiru. Kuna one of my pastor, kuna pastor rafiki yangu aliniita, kaniambia, pastor, kuja, kuja uende uone mahali nasikia Mungu ananiambia nianze kazi. Kaniita, nikaenda Ruiru, nikaenda nikaona, nikaenda kutoka hapo kanipeleka hapo Kiamakis, tukakula kinyama hapo, tukakula tukatoka, tukaongeongea kwa hiyo kiwanja yake. Nikamwambia anza kazi hapa tu, Mungu ameshabariki, anza. Kutoka hapo tukaanza kuongea about kazi. Kaanza kumwambia ile kazi utafanya hapa ndiyo itafanya Mungu wako atajulika, watu watajua uko na Mungu. Lakini ukifanya kazi ni kana kwamba Mungu hakuangi, watu watakosa huyo Mungu wako, watu hawataamini huyo Mungu utakuwa unawaletea hapa. Kukuja kwako kuhubiri hapa, raba baba, kupiga kelele, kuna watu wanasema unawapigia kelele, but hata kama unapiga kelele, give them your God and they will give you what they have. Bwana asifiwe. Many pastors, they don't give people God, but they want people to give them what they have. Bwana asifiwe. So mimi nikiwa hapa, I will make sure you have my God. And if you have my God, the God that you have will provide to me. Ule Mungu nimekupatia, ile tatizo ulikuwa nayo, na nikakupatia Mungu wa madhabahu hii, na akakusaidia wewe mwenyewe bila kunisukuma, wewe mwenyewe utale. Bwana asifiwe. So nikamwambia make sure these people wale watakuja hapa, make sure umetafuta Mungu na umewapatia Mungu.
Maana kama hautawapea Mungu, watanung'unika. Wataenda mahali wapewe Mungu na watakuacha. Na watakuacha. Wacha kuhubiri, wacha, sio kuhubiri ati mimi nikae hapa nihubiri. Wachana kuhubiri. Tumehubiriwa tangu tuzaliwe. Give them God. Kuna different ya kupatia mtu Mungu na kuhubiria mtu. Kuhubiri unamuencourage. Unamuencourage, unamwambia iko sawa. Sasa Mungu atakutendea hiyo, unamuencourage. Lakini sasa wameencouragewa mpaka waliambiwa wataolewa na wazungu na hawakuolewa. Waliambiwa mpaka wataendesha magari makubwa, hawakuendesha. Waliambiwa watauza mashamba na watanunua na watajenga na hawajai jenga. Sasa hiyo kenye unataka kumwambia sio geni kwa. So mpatie Mungu sasa huyo wa maandiko, Mungu wa Biblia mpatie. Aone ndio huyo Mungu leo amekuja kwa nyumba yangu. This is God, this is not a man. So hiyo ndio kitu unafaa uelewe as a minister. Bwana asifiwe. So when you do that, your God will be glorified. Service transforms daily action into acts of love that honor God, relying on his strength. In strength. Service transforms daily action into acts of love that honor God. Simama kwa miguu yako. Hebrews 6:10. Hebrews 6:10. Hebrews chapter 6 and verse number 10. Stand on your feet. The Bible says, for God is not unrighteous to forget your work and labor of love. Yeye hawezi akasahau. Bwana asifiwe. He is not unrighteous to forget your work and labor of love, which you have shown toward his name, in that you have ministered to the saints and do minister. He cannot forget that. Hawezi. Mungu si wewe. Mungu si wewe jangili. Wewe ni jangili unasahau. Lakini Mungu hawezi akakuwa jangili. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako Mungu sio jangili. Jangili ni ule mtu muongo, mdanganyifu. Kuongea tu vitu vikubwa na hakuna action. Wewe saa hii Jose, wewe saa hii George atakufanyia kitu kizuri saa hii. Mpaka useme, manze Jo, umeniokole. Lakini all of a sudden utasahau. The same wewe utafanyia George something. Jose Jo, umeniokolea. Mpaka vile George anaongeanga, manze Jo. Hapo manze Jo, umeniokolea Jo. Umeniokolea Jo. Lakini kwa kuokolewa Jo, amesahau. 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 But God cannot forget. Bwana asifiwe. Mungu naye hawezi akafanya nini? So when you do it, do it as a worship. You just do it. Wacha kuangalia reward. Wacha kuangalia nani anakuangalia. No, just serve God. Provide your service. Provide your service unto God. And then God will not forget. And he will do something good upon your life. I decree and I declare, as a minister in the house of God, may your life change in the name of Jesus. Wacha maisha yako ibadilike. Wacha maisha yako ibadilike katika jina la Yesu Kristo. As you are providing your service, may the Lord transform your life. May the Lord transform your life in the mighty name of Jesus. I decree and I declare, let your life be transformed. Inua mikono yako juu. I want you to open your mouth, child of God, and begin to pray. And begin to pray, and begin to pray, and tell the Spirit of God to help you. Tell the Spirit of God to help you. Ambia Roho wa Bwana akusaidie. The Spirit of God to help you to provide the service. The Spirit of God to help you to provide the service.
Sadaka yako ukimbize hapa. Tafuta sadaka yako ukimbize hapa na tuanze next service immediately saa 3 kamili. Mungu akubariki na Mungu akusaidie.